Mpendwa taifa la Mungu, matukio kama haya yanatupa furaha, faraja, amani na upendo mkubwa. Tukio la nadhiri za kwanza za masista wetu hawa watatu watakaofunga muda mfupi ujao, tukio la furaha kwetu sisi wana Dodoma, lakini pia katika shirika na furaha kwa kanisa ulimwengu mzima, kwa sababu Kristo anajipatia watendakazi wengine wanaofanya kazi pamoja naye kwa karibu zaidi. Ndio maana hata sala yetu ya kwanza imejaribu kugusia na kutaja hilo, kumfuata kwa karibu zaidi. Na kuna msingi, kuna sababu, kuna mvuto wa pekee wa kutumia maneno hayo kwa karibu zaidi. Kila aliye Mkristo anamfuata Kristo kwa karibu, na ndiyo maana anafuata sheria na amri mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya kanisa ili amfuate kwa karibu. Lakini kwa wanaojitenga kwa namna ya pekee kama ndugu zetu hawa watatu, wanamfuata kwa karibu zaidi. Na hivi msisitizo wetu juu ya karibu zaidi hauwezi kukoma, utaendelea kwa sababu wanaamua hivyo, na sisi tunawaombea hivyo, wamfuate kwa karibu zaidi, tukiamini kuwa na tukijiridhisha kuwa yeye ndiye aliyewaita tangu siku hizo za nyuma kabisa, na anawaweka hapa ili wamsaidie, wawe vyombo vizuri ambavyo vitasaidia kuendeleza kazi ambayo yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo aliifanya. Na ndio maana masomo yetu ya leo yanatupa mafundisho kadhaa. Lakini mojawapo katika fundisho hilo la somo la kwanza kutoka katika kitabu hiko cha kwanza cha Samueli, tunakuta wito wake Samueli. Lakini kuitwa kuna namna ngapi? Mimi kwangu ningeweza kusema tu kuwa kuitwa kupo kwa namna mbili. Ya kwanza, mtu anaweza akakuita kwa ishara, na hizi tunazitumia mara nyingi. Nikifanya hivi afu nikakwambia wewe, afu nikakwambia hivi, maanake unajua kuwa unapaswa kuja. Kwa hiyo naweza nikatumia ishara hiyo ya kufanyia hivi kuwa unakuja. Sasa samahani, kwa sababu kutokana na tamaduni mbalimbali za nchi na mabara, hizi ishara zinatofautiana. Nyingine inaweza kusema hivi kuwa anakuja, kumbe anakuambia sasa nenda. Hiyo inawezekana. Lengo langu sio kuchambua ishara mbalimbali ambazo watu wanazitumia, ila lengo langu ni kueleza kuwa mtu anaweza akaitwa kwa ishara. Hiyo moja. Lakini ya pili, mtu anaweza akaitwa kwa sauti. Nataja jina Kibozi, naam, nipo. Na wewe unaweza ukatajwa jina hivyo hivyo ukaitwa kwa sauti. Hizi ni namna mbili za kuita. Huyu Samueli wetu leo ameitwa kwa sauti, lakini pia inawezekana ingetumika hata namna ya ishara. Katika miito yetu mara nyingi hii ya ishara ndio inayotawala, alafu ya sauti unaisikia baadaye. Tukiojiana hapa tuko wengi watu ambao tumefuata miito ya pekee hii. Hivi nani alimsikia Mungu akimtaja kwa sauti, wewe njoo unitumikie?
Yupo wengi ni ishara, na ndio maana nimesema hivi kuwa tuzione hizo, kuna ishara na kuna sauti. Sasa Samueli ameitwa kwa sauti kwa namna ya pekee sana, lakini wakati anaitwa hakuelewa kuwa kweli amwitikie nani au anaitwa na nani. Sababu za kutokuelewa kwa Samueli ni zifuatazo. Ya kwanza imetajwa kabisa katika neno hilo la Mungu kuwa neno la Mungu lilikuwa adimu. Lilikuwa adimu sana neno la Mungu. Ilikuwa ni adimu sana kusikia Mungu akiwa anaongea na kusema wewe njoo. Na kwa sababu hiyo hakuelewa aitikie wapi, afanye nini, akawa anahangaika katika kuitikia. Neno la Mungu ni adimu hata kwetu kusikia mtu akiwa anaitwa kwa sauti, ni adimu. Na hivi kama atatokea kijana au binti fulani amekaa sehemu fulani, afu anasikia mtu anamuita na hamuelewi kuwa yuko wapi, atatimua mbio sana. Hakimbilii, ila atakimbia kutoka kule sauti inakotokea, kwa sababu ishara za haraka na karibu zitaonekana huko kama ni mzimu, mambo ya kishetani hivi, mambo ya ajabu ajabu, mizukule zukule, mambo ya mtindo huo. Lakini Samueli anaitikia kwa namna hiyo. Lakini kwa namna nyingine Samueli alihangaika kuelewa kwa sababu alikuwa hajafundishwa namna ya kuitikia. Na ndiyo maana alipofundishwa namna ya kuitikia aliitikia, na alipoitikia mambo mengine yaliendelea. Huyu ndio Samueli wetu ambaye tunamkuta leo, ambaye inawezekana kuwa maisha ya Samueli au namna ya kuitikia wito wa Samueli tumepitia wengi kati yetu. Tofauti inakuja moja tu, kuwa Samueli aliitwa kwa sauti na sisi tunaitwa kwa ishara. Sasa Eli alipotambua wazi kuwa yeye hamuiti na kijana anazidi kumwendea kwake, kuendelea kuhangaika kumwambia mimi hapa umeniita, anamwambia nenda kalale, mimi sijakuita. Alimfundisha namna ya kuitikia. Na alimwambia hivi kuwa ukiitwa tena sasa sema hivi, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Anafundishwa aitikie vipi na afanye vipi. Hao na wetu watatu hawa waliitwa kwa ishara. Wapi wameanzia kuitwa? Nisiwe muongo, sitaki hilo. Nisiseme kuwa tangu tumboni mwa mama zao au walipokuwa darasa la kwanza au walipokuwa shuleni. Hiyo Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Ila ninachojua na kwa uhakika ni hicho tulichoambiwa kwenye utangulizi wao kuwa mwaka 2020 walifundishwa namna ya kuitikia. Ndipo walipowatafuta hao masista kwa mara ya kwanza, wakawaona, wakaenda wakasema sisi tuna haja nanyi. Na wao wakasema hivi kuwa hata sisi tuna haja nanyi. Wakawapokea, na kwa kuwapokea wakaanza kuwafundisha kuitikia. Leo baada ya muda fulani tutasikia sasa wakiwa wanaitikia rasmi kile ambacho wamefundishwa kwa miaka hii mitano, namna ya kuitikia sauti hiyo, ili wasikosee kuitikia. Tukitangulia kuelewa kuwa Samueli alichelewa kuitikia kwa sababu hakuelewa sauti inatoka wapi, lakini pia hakufundishwa namna ya kuitikia. Enyi mabinti, mmefundishwa namna ya kuitikia na tunategemea hapa mtaitikia. Ndio zenu na utayari wenu hapa haupaswi kuishia hapa tu, ila unapaswa kuwa ni wa maisha yenu yote. Dhihirisheni ulimwengu huu kuwa mlichofundishwa namna ya kuitikia mnakiitikia kwa maisha yenu yote, mkipenda na kuthamini hicho ambacho mtakiitikia na mtakiwekea nadhiri zenu. Shida kubwa ambayo inatawala katika nyakati zetu, au wengi tunasumbuliwa sana katika nyakati zetu, ni namna ya kuitwa. Unajua, kwanza ukiitwa ni lazima, au raha ya jina la mtu ni uitwe na mwingine, au furaha. Mimi sifikiri kuwa mtu unaweza ukalala au ukawa unatembea afu ukawa unajiita mwenyewe Kibozi, Kibozi, Haiwezekani. Lazima awepo mtu ambaye ananiita mimi Kibozi afu naitikia naam. Hiyo hapo ndo raha ya kuitwa inakuwepo. Lakini kama mimi najiita mwenyewe na naitika mwenyewe, nakosa ile thamani, ule uzito ule, ile radha inapungua. Tambueni wazi kuwa ninyi hamjajiita hapa, ila kuna mtu ambaye amewaita. Lakini kazi kubwa kwenu mnayotakiwa kuifanya ni kuitikia kile ambacho ninyi mnatakiwa kukitenda katika maisha yenu na kuwadhihirishia watu wengine. Kila siku inayoitwa leo, huyu Kristo ataendelea kuwaita, sio tu kwa sasa kwa kuweka hizi nadhiri za kwanza, lakini sasa na hata milele, kila siku atawaita. Na ndio maana mtatakiwa kuitikia kwa kushiriki sadaka takatifu za misa, sala za Zaburi, sala zenu binafsi, tafakari, kukaa na Yesu wa Ekaristi ili aweze kuwafafanulieni mambo makubwa zaidi katika kuitikia kwake, na zaidi ya hayo yote kuishi katika maisha ya jumuiya kwa amani, upendo na furaha. Jibidiishine hivyo na mjilee hivyo tangu mwanzo kuwa ninyi ni watu wa kuitikia na kutekeleza kile ambacho mnakiitikia. Katika somo letu la pili limegusia thamani na ubora, furaha na upendo wa kumpata Kristu Yesu. Paulo anatumia maneno mazito na ya pekee, anasema kuwa na yahesabu hayo ya zamani kama si kitu, nikitumia lugha nzuri, lakini yeye ameandika kabisa hapo kuwa na yahesabu yote yaliyopita kama mavi, nikilinganisha na thamani ya kumpata Kristu katika maisha yangu. Paulo anasema hivyo. Mimi sitii shaka mmewaacha wazazi wako hapa na wamekuja kushuhudia na wamewasindikiza mpaka hapa mbele kwa liturujia nzuri na ya pekee. Wakawaacha nyinyi mkakaa hapo, mkokaa nao hapo, wao wakakaa kule, tayari mmeacha hapo. Ila kwanza hilo usirudi rudi huko, kirudi huko natafuta mengine. Kwa hiyo hilo la msingi kwanza, kuacha wazazi. Lakini nyinyi kwa umri wenu ninyi mmeacha na kitu kingine cha kitu adimu, kuwapatia hawa wa wazazi wenu hawa uzao wajukuu. Mila na desturi za Kiafrika bado zinaheshimu na kuthamini. Mzee akishakuwa mkubwa awe na wajukuu, walau niletee kikombe cha maji ninywe. Ninyi mmepotezea hilo, maana kuwa lipite, fanya vizuri.
Lakini nimepotezea mambo mengine mengi kama mambo ya shule na ajira na mambo mbalimbali ya kujitafuta katika ulimwengu huu. Haya yahesabuni yote mliyoyaacha kuwa sio thamani kubwa ya kulinganisha na thamani ya kumpata Kristu Yesu. Na leo msitie shaka, Kristu Yesu mtampata. Ila swala sio tu kumpata, je, mtadumu naye? Ili swala la msingi kwenu na kwetu sisi sote ambao tayari tupo huko ndani. Kristu Yesu tunaye, tunadumu naye, maanake tunaishi vile viapo vyetu, nadhiri zetu, taratibu zetu kwa kadri jinsi ambavyo tuliahidia mbele ya watu wote. Hapa kila mmoja ana la kujibu, la kueleza, na ni wote. Sisemi mimi askofu au mapadri hapa au watawa au wa kike na wa kiume, lakini nasema kwa wote, kila mmoja kwa mujibu wa ubatizo wake alikuwa na Kristo. Je, unaye? Tunatofautiana tu. Kwa mwingine amepewa zaidi, mwingine mapungufu hivyo, lakini kila mmoja atapaswa kufanya kazi kwa kadri jinsi ya kile ambacho amekipokea. Na waombea mdumu kiamini na kuthamini ndani ya Kristo, ndipo mnaweza kweli kusema haya yaliyopita ni takataka. Lakini katika nyakati zetu yale ambayo tunasema au Paulo anatufundisha kuwa ni takataka, sasa ndio tunayaona ya maana. Alafu haya ambayo leo tunayawekea, tunayashuhudia, ndio sasa tunayafanya na yenyewe yanakuwa takataka, kwa sababu tunataka kurudia maisha yale ambayo tumeyaacha na kuyaacha maisha yetu katika mambo mbalimbali. Mimi siwaombei mfanye hivyo. Dumuni katika pendo wa kweli kwa Kristo aliyewaita na ndiye atakayewaimarisha katika maisha yenu yote. Injili ya leo inatualika kwa maneno mafupi tuwe Wakristo wema na watakatifu, kwa mfano wa huo mzabibu katika swala la kuzaa matunda. Tukishikamana sote na Kristo kweli, tukakubali kuingia katika utaratibu wake kama wapendwa wanovisi wetu ambao baadaye kidogo wataidia, watatupa ahadi zao kama kweli wanataka kumfuata Kristo kwa karibu zaidi, na wakikaa naye watazaa matunda. Lakini ni matunda gani mnayotakiwa kuzaa? Yapo mengi, lakini hatutegemei mchungwa uzae embe. Na ikitokea hivyo, wengi wataenda kuushangaa na kuupiga picha na kuurusha kwenye mitandao kuwa tumeshuhudia kuwa mchungwa umezaa embe. Ila tunategemea mchungwa uzae chungwa, embe lizae embe, nyanya na nyanya yake, bamia na bamia yake. Sasa mambo ya bamia, unakuta nyanya imening'inia pale nyekundu, unashangaa. Natumaini mnanielewa ninavyosema hivyo. Mzae matunda yale ambayo yanayolingana na mti wenu. Kila mmoja azae matunda kutokana na mti wake. Usitupe misemo ya ajabu ajabu kuhalalisha uovu ulioutenda. Sasa unajua mimi nilipandwa, mimi ni mparachichi, lakini nilipandwa karibu na mwembe. Sasa nyuki wakati wanachavusha yakaingia huku, nikajikuta mimi mparachichi nimezaa embe. Si kweli.
Si kweli, hiyo bado haijatokea. Ila ukitupa sayansi hiyo baadaye tutakuelewa. Ila mpaka utupatie tukuelewe, wewe tayari haupo huku ndani. Unanielewa eh? Kristo tumaini letu. Ona waombea mzae matunda haya yafuatayo katika wito wenu. Tena ninyi mkiwa wa kwanza katika kanda yetu hii ya Afrika Mashariki, mkituzalia matunda ya ajabu tutashangaa sana. Zaeni upendo. Mkianza ninyi wenyewe kwanza kupendana, wapendeni na wengine. Zaeni furaha. Ufurahi wewe mwenyewe kuwepo huku. Kila siku sio siku za huzuni tu, mahangaiko, mateso. Hata ikitokea hivyo unayapokea kwa imani, kwa muwe na furaha. Tunategemea matunda ya amani kutoka kwenu, lakini pia tutegemee uvumilivu. Tuone uvumilivu kutokana nanyi. Na kwa nini nasema uvumilivu? Ni katika hilo lililotangulia mbele hilo. Kwa siku zote haziwezi kufanana. Siku zingine utapaswa kupita katika njia nyembamba na ngumu, labda yenye mawe au na miiba. Usiseme mimi hapa sipiti. Kama Kristo ndo anataka upite hapo, itabidi upite tu. Lakini kuweni na utu wema, muwe watu wafadhili, kuweni waaminifu kiroho na kimwili, muwe wapole na muwe na kiasi. Itawasaidia kujenga jumuiya moja nzuri ya Kikristo yenye amani na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.